Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mdada Malaika. Anazidi kufurahia ndoa yake, na sasa hivi by the way naona anataka kuubadilisha ukurasa wake wa Instagram ambao alikuwa anautumia, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba anaposti picha alafu hizi picha bwana anakuwa amefunika mwili wake wote. Na jana by the way kuna watu walikuwa wanamwambia kwamba bwana Malaika, ukivaa hivi unakuwa unapendeza sana kuliko kuvaa na kuacha sehemu zako za mwili zingine ziko wazi kama mapaja na nini, kwa sababu wewe umbo lako halilingani, yani mapaja ni membamba, wo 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 kubwa, miguu midogo, kwa yale ni kama vile vitu vile tofauti tofauti, lakini kama ukivaa hivyo ukafunika hivi nini, unakuwa umependeza kweli kweli, unaonekana kama nguva, shape yako inajichonga safi, unaona bwana. Na yeye pia naona amezingatia sasa hivi anakuwa na posti picha hizi zenye ambazo amevaa nguo ndefu ndefu sana, unaona bwana. Hata video pia akiposta anaposti video alizovaa nguo ndefu ndefu sana, kitu ambacho watu wengi wanamsifia kwamba anakuwa anapendeza sana endapo akiwa anavaa hivi. Malaika ameposti hizo picha alafu akaja akasema kwamba ni ngumu sana kupata pesa kama hauna pesa. Do, akamtagi pale Sugar Lea pamoja na huyo anajiita Mahaumzi, akasema kwamba au mnasemaje? Dressed hapa amevalishwa na Mahamzi, mpiga picha ni Ashi, lakini lipstick amepakwa na Mami Saruni, pamoja na huyu aliyemvisha nadhani ni Wigi, kavishwa na Johnny Joe. Noma kweli. So hapa yakaja akasema kweli kabisa ni ngumu kupata pesa kama hauna pesa. Yakaja akasema kwamba nasikia mpira umerudi kwa kipa dada Malaika na vichambo vyote vile. Yakaja akasema kwamba nyamshepu wake. Akasema kwamba jamani, Ramadhani imefika, alhamdulillah, ni aibu kama hauna mke wa 3D. Mwingine pia akaja akasema ila hii shepu hapana jamani, haijafanywa vizuri sajari. Yakaja akasema da, hata kikwapa hauna nyie, Mungu anapendelea sana. Yakaja akasema do for sure, ukiwa hauna pesa upate pesa. Yakaja mwingine akaja akasema ni kweli, hasa huku wengine tutapata vipi pesa? Yakaja akasema ni kweli, utapataje pesa wakati huna pesa? Malaika unanivuruga sana baby. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Malaika nakupenda mpaka nakupenda tena. Mwingine pia akaja akasema kina Kylie Kardashian wanazitoa sahihi, wanafanya wafanya mchezo nini? Anasema baadaye mtu ndo anaona madhara yake. Mwingine akaja akasema kwamba hivi ni kweli kabisa yule katoa feki kwenye mwili wake, mbona wanasema anatafuta tu kiki. Akaja akasema kwamba unajua Black China nilikuwa simuelewi, maana naona kabadilika na kawa mbaya, kumbe mjengo umeporomoka. Akaja akasema kwamba kwani lazima yule si atoe yeye huyu, angalia afya yake pia, hataki kimahusiano. Jamani sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema hii shepu si kweli, inakaa kama kimdoli mdoli kama vile ya Vera Sidika. Akaja akasema Vera Sidika yake ni real, alikuwa vile tangu shule. Kwa sababu kwamba kweli usemwe, shepu ikiwa hivi kimimi inatisha, si urembo tena. Akaja akasema kwamba kumbe yule ndo alivyo, kumbe Vera Sidika. Hasa kwamba acha kutudanganya wewe, kaangalia picha zake za zamani, hajawa maarufu. Yakaja akasema tulisoma wote Star of the Sea, kitu yenye aliongeza ni kifua tu, akajibadilisha mwili mzima na kukata tumbo plus na meno. Nenda katika kipindi cha Real Housewives of Nairobi, pia alizitaja, utasikia. Kwa sababu kwamba alianza kujulikana alivyo twerk katika ngoma fulani, her celebrity ulianzia pale. I'm proud of her, she has really worked hard.
Mwingine pia akaja akasema mwambie huyu boya asione watu mitandaoni akaona wamezaliwa hapo. Mi sikumuona ila wapo wengi wamesoma naye pale Star na amekuwa na mastaa wengi na wanasema wote alikuwaga hivyo hivyo. Kwa sasa kwamba hebu acha uongo wewe na mambo ya Real Housewives tunajua ile ilikuwa ni social media. Anasema mwingine pia akaja akasema kwamba dada Malaika ulikuwaga mzuri sana lakini asivumisha jaribu na huo muowo wako wa bandia hivi, ulishauriwa na nani? Huyu mwingine pia akaja akasema umejaribu kila njia kunenepa lakini imeshindikana, ukaona chakula kwamba ukiona chakula unasikia kichefuchefu au humalizi kabisa chakula, umepungua kwa sababu ya stress za maisha, umepungua kwa sababu za ugonjwa, piga simu. Kumbe ni tangazo. Kwa sababu kwamba dada mzuri sana wewe, kwa sababu kwamba hiki sio kinu, kwamba hiki sio kinu ni mkinu. Okay. Yakaja akasema kwamba hata kutikisika litikisiki jamani, unatembea kama umebeba furushi la kinyesi. Kwa sababu kwamba bora hata Momo alivyokuacha. Yakaja akasema mbona wamesharudiana? Wamesharudiana dada, we Momo avumilie, uvumilivu umemshinda. Kwa sababu kwamba tutafuteni hela ili tule pazuri. Kwa sababu kwamba Malaika nilikuwa nasubiri ugeuke na dua zangu zimekubaliwa. Ukageuka, moyo ukawa shwari kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba umependeza mashallah, ishepu ukifunika kama hivi inakaa poa, ila ukikaa uchi yani inaonekana ni mbaya, haina hata mvuto kabisa. Boda yako na paja paja pamoja na miguu havifanani. Kwa sababu kwamba kaka Mondi kama namuona dau kama dau. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto na kiuno wewe hatari. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba wowowo hata litingishiki fake. Akaja akasema una mguu mzuri. Kwamba mwingine anasema kwamba Mungu ni mjuzi wa kuumba na hashindwi kuumba chochote, lakini hajakuumba hivi, sio kwa ubaya wala wivu, lakini hivi hajakupa Mungu, na pengine mwenyewe anashangaa umevitoa wapi. Akaja akasema hatimaye leo nimeona meno yako, maana uchekagi kabisa dada wewe. Mwingine pia akaja akasema da, ni huzuni kweli kweli, kwa sababu kwamba wow, you are so proud. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.